Polisi mjini Wajir wamemkamata mshukiwa ambaye alifyatua kitoa machozi karibu na jukwaa la mhadhara wa kundi la Inua Mama katika kaunti hiyo. Kadhalika, polisi wanawasaka wenzake wawili waliotoroka. Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti hiyo Stephen Ng'etich, ni kuwa haijabainika mara moja nia ya washukiwa hao, huku ikihofiwa ni jaribio la shambulio la kigaidi.
Kwa upande wao, viongozi Inua Mama wanadai kuwa washukiwa walikuwa wametumwa kuvuruga mhadhara wao na mwenzao wa mrengo wa Embrace ambao wamekuwa mahasimu wa kisiasa kwa muda sasa. Kulikuwa na hali ya mshike mshike kwa muda baada ya kitoa machozi kulipuka, lakini hali ya utulivu ilirejea na mkutano kuendelea. Kundi hilo la Inua Mama linaendesha kampeni ya kupigia debe ripoti ya BBI, wakidai inafaa kutekelezwa ilivyo bila kupitishwa bungeni au kwa wananchi kura maamuzi, kwa kuwa tayari kamati ya BBI ilitumia shilingi mabilioni kuandaa ripoti hiyo.
Yule alijaribu kuleta vita ameshikwa na polisi, ako ndani, na tumepata vijana wetu wale waliona washahidi wameenda kule kwa polisi na wameandika statement.
Mimi kama wakili nichore private prosecution, nipeleke huyu mtu ndani kwa sababu tayari ameshikwa.
Hii BBI tutaipitisha bila marekebisho ingine. The recommendations in the BBI report do not require a referendum at all. We all know that only 6 articles require a referendum.